Ladies and gentlemen, makofi tafadhali, tusimame wote.
Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini ni ya hivi punde kujiunga na watoaji huduma za serikali kidijitali kupitia mtandao wa E-Citizen.
Next, 59.
Kwa mujibu wa msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu, mbali na kujua hali ya usajili wako, mtandao huo pia utawezesha Wakenya kujiunga au kujiuzulu chamani.
Registration is actually by the party, not by the E-Citizen. So the platform is only offering the platform for you to do that.
It is also part of the ORPP's objective to automate key processes in line with the government's commitment to providing a platform that acts as one-stop shop through which citizens can access e-government services.
Baadhi ya vyama vya kisiasa vilikuwa vina wasiwasi kuhusu mfumo huo ambao kulingana na Nderitu haupo tena.
And another one can click and leave a political party from the bedroom. We can't run political parties like that.
I want to assure Kenyans and also the political parties and people participating in this meeting that when you key in first and say you want to opt out, is a notice that is given to the political party and another notice given to the Office of Registrar of Political Parties. There's a process in between.
Ikizingatiwa chaguzi za mchujo katika vyama mbalimbali zinakaribia, hatua hii inatarajia kupiga jeki shughuli hizo, wabunge wakiahidi kuhakikisha sheria husika inapitishwa kabla ya michujo.
Before the general elections or before the elections calendar, the party primaries bill must be in place to guide the party primaries.
Kuzinduliwa kwa mfumo wa usajili kidijitali na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa unatarajiwa kukabili matatizo mengi ya Wakenya kujipata katika vyama vya kisiasa visivyo vyao. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.